Zamani za kale, enzi zake mzee Nuhu, wanadamu waliongezeka, waliichafua dunia kwa maovu mengi, walitenda bila ya aibu. Ndipo Mungu wa mbinguni akasema kwamba roho yangu haitashindana naye mwanadamu, nitaiangamiza dunia kwa maji, maana uovu wake umezidi sana.
Mungu huichukia dhambi maishani mwetu, maana yeye ni Mungu mtakatifu, hawezi kuvumilia kwa yale yanayotendwa, atafanya jambo la ajabu. Mungu huichukia dhambi maishani mwetu, maana yeye ni Mungu mtakatifu, hawezi kuvumilia kwa yale yanayotendwa, atafanya jambo la ajabu.
Ataikomesha dhambi hakika, ataisafisha dunia kwa moto wenye nguvu. Wito wetu kwake Yesu, tuache dhambi ili tuiepuke mauti ya milele. Ataikomesha dhambi hakika, ataisafisha dunia kwa moto wenye nguvu. Wito wetu kwake Yesu, tuache dhambi ili tuiepuke mauti ya milele. Hata nyakati zetu dunia imeharibika, maovu mengi yanafanyika, watu wanaishi kwa kuvunja sheria za Mungu. Ni msiba wa dunia nzima. Ipo siku inakuja, hasira ya Mungu itawaka juu ya watu wasiojali. Heri yake mtu yule anayesikia na kuziacha njia zake zilizo mbaya.
Mungu huichukia dhambi maishani mwetu, maana yeye ni Mungu mtakatifu, hawezi kuvumilia kwa yale yanayotendwa, atafanya jambo la ajabu. Mungu huichukia dhambi maishani mwetu, maana yeye ni Mungu mtakatifu, hawezi kuvumilia kwa yale yanayotendwa, atafanya jambo la ajabu.
Ataikomesha dhambi hakika, ataisafisha dunia kwa moto wenye nguvu. Wito wetu kwake Yesu, tuache dhambi ili tuiepuke mauti ya milele. Ataikomesha dhambi hakika, ataisafisha dunia kwa moto wenye nguvu. Wito wetu kwake Yesu, tuache dhambi ili tuiepuke mauti ya milele.
Mungu huichukia dhambi maishani mwetu, maana yeye ni Mungu mtakatifu, hawezi Kuvumilia kwa yale yanayotendwa, atafanya jambo la ajabu. Mungu huichukia dhambi maishani mwetu, maana yeye ni Mungu mtakatifu, hawezi kuvumilia kwa yale yanayotendwa, atafanya jambo la ajabu.
Ataikomesha dhambi hakika, ataisafisha dunia kwa moto wenye nguvu. Wito wetu kwake Yesu, tuache dhambi ili tuiepuke mauti ya milele.